Ya Garissa wanalalamikia kupuuzwa kwa maslahi yao na serikali baada ya mvua za Aprili hadi Mei mwaka huu kusababisha mto Tana kuvunja kingo zake na kusomba mashamba yote kando ya mto, janga lililosababisha hasara kubwa ya takriban mamilioni ya pesa. Hii hapa taarifa kamili.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wakulima wa Garissa, Abdirahim Farah, wakulima wa Garissa wametoa malalamiko yao wakilaumu serikali kwa kutowajibika kutatua masuala yao au kupata suluhisho la kudumu kwa tatizo la mafuriko. Wakazi hao pia wanaitaka serikali kuharakisha suala la fidia, wakisema kuwa wamepoteza kila kitu kupitia mafuriko.
What we are advocating for is our governments, both the national and the county, to liaise with us on the ground so that we can plan together and we can give them what we can put in and they can give us what they can put in so that life becomes normal.
Mamia ya wakulima ambao walifanya maandamano ya amani mjini Garissa na kutembelea ofisi za kamishna wa kaunti na gavana walisema tangu Oktoba mwaka jana hawajaweza kuvuna chochote kutokana na mafuriko ambayo yameharibu kabisa mashamba yao.
Mashamba lazima iangaliwe. Hakuna kazi ingine tunafanya. Watu ya mifugo zimeisha, hakuna mifugo, watu tunategemea mashamba. Tunapata mto hapa, maji inatembea vilivyo. Kwa hivyo tunategemea hiyo mto. Kama hatuwezi tukahudumiwa, sisi usiku na mchana tuko nje.
Abdullahi Abdi, mwanachama wa chama cha wakulima wa Garissa, alieleza kwamba wakulima wamepoteza mamilioni ya pesa kupitia mafuriko, akibainisha kwamba mbali na mazao yao, vifaa vya kilimo pia viliharibiwa na mafuriko.
Vifaa vimeenda na maji, infrastructure imeharibika. Wanaweza kuanza maisha yao tena ya ukulima kwa njia gani kama hakuna usaidizi? Serikali kuu na serikali ya kaunti, tunauliza muko wapi?
Wakulima wanadai kwamba ingawa maji yamepungua katika baadhi ya mashamba, udongo pia umeondolewa na pesa nyingi zinahitajika kuandaa mashamba ili waweze kulima tena. Natalie Kioko, Runinga ya KU.